Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa Mwaluse TV, hujambo na karibu kwenye kipindi cha Maskani na Mwaluse. Leo hii ndani ya studio nimejaliwa kuwa na binti mrembo, mchanganuzi na mkereketo wa masuala ya kijinsia hapa nchini. Kiini haswa cha kumwita hapa leo ni kuja kuzungumzia swala zima la uongozi wa wanawake katika taifa letu la Kenya. Je, serikali imewapa nafasi ipi watu wa kike hapa nchini kuongoza? Ikiwa jana ndio ilikuwa tu siku ya majaji wa kike ulimwenguni, je, nafasi hiyo hapa nchini ipo ama haipo? Amna haja basi tuandikie mate na wino upo. Karibu sana ndani ya studio mgeni wangu.
Asante kabisa kwa majina, naitwa Catherine na nafurahia kukuwa hapa siku ya leo niweze kuangazia tu maswala kuhusiana na jinsia ya kike.
Naam, shikilia hapo hapo.
Naam.
Naam, hapo jana ulimwengu ulikuwa ukiadhimisha siku ya mahakimu wa kike kimataifa.
Naam.
Je, hadi sasa ukiangalia serikali ya taifa la Kenya, je, nafasi ya mahakimu wa kike hapa nchini iko vipi hadi sasa?
Kufikia sasa naweza sema kwamba nafasi tuko nayo kama wanawake, na pia tukiona kwamba jaji mkuu ni mwanamke, Jaji Koome ni mwanamke na anatoa uongozi bora zaidi.
Ndio.
Tatizo maybe naweza sema ni kwamba wanawake sisi tumepewa nafasi pale na serikali, lakini sasa tatizo linakuja kwa wale wenye kesi, hawatuamini sisi kama wanawake.
Ndio. Ndio.
Mtu akija na kesi yake pale anataka ahudumiwe na jaji ambaye ni mwanamume. Mimi kama mwanamke labda akija pale anataka kumhudumia, naona kwamba huyo hataweza kesi yangu. Naam.
Je, jambo lipi lifanyike ili watu wa jinsia ya kiume waamini majaji wa kike?
La, naam.
Unadhani serikali kuna jambo ambalo linafaa ifanye ama ni watu wenyewe wanafaa wafanye nini ndiposa wawe na uaminifu katika majaji hao wa kike?
Naam, kwanza kabisa naweza sema hivi, na kuaminiana inatoka kati yangu na wewe.
Ndio.
Hawa watu ambao wanakuja pale wanataka kesi zao zishughulikiwe, watu waamini ama waamini majaji wanawake, waamini kwamba wanaweza fanya kazi, wasiwaone tu kama chombo dhaifu ambacho labda kazi ya kwao iwe tu ni kutulie pale nyuma, mwenye anapia pale kwenye kutatua kesi iwe ni wanaume.
Ndio. Ndio.
Waamini kwamba wanawake pia wakipewa hiyo nafasi wanaweza shughulika kabisa.
Ndio.
Kwa upande wa serikali siwezi sema labda kuna kitu ambacho serikali wanaweza fanya, kwa sababu kwa kusema ukweli nafasi wanawake wamepewa kwa uongozi, wanawake wamepewa kila mahali, kila kitu wanawake wamepewa.
Ndio.
Kwa hivyo ni watu tu ni kuamini kwa hawa wanawake, kujua kwamba hata na wanawake wanaweza.
Najua katika pitapita zako wewe pia ni mtaalamu na wewe pia ni mwanahabari kama mimi.
Naam.
Je, unaamini kwamba sisi kama wananchi tumepotoka kivipi kuamini kwamba watu majaji wa kike pengine hawana ule uwezo wa kuamua kesi zetu? Kwa mfano wewe ukipata tatizo, sisemi kwamba unapata tatizo katika tasnia yako, je, una nafasi ya kwenda kumtafuta pengine kwa mfano ni hakimu ama wakili wa kike asomee kesi yako kwenye mahakama hapa nchini?
Naam. Naam. Asante. Mimi kabisa kesi yangu nitamwendea wa kike ama mwanamke, kwa sababu of course nitaelewana naye, nitazungumza naye aje anielewe, na pia mimi nitapata ile fursa ya kumweleza kesi yangu, nataka iwe hivi na iwe hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hii dhana ya eti kwamba wanawake tumechukuliwa eti kwamba sisi ni wale watu ambao ikifika pale nyumbani sisi jamii inatutambua kama mwanamke wa jamii pale, lakini katika uongozi ama katika kazi yoyote ile huwa hawatuamini haswa.
Ndio.
Wanaamini kwamba uongozi ni ya wanaume peke yake. Tukimpea mwanamke uongozi atakuja kuchanganya, anachanganya na familia yake, hajachanganye na kazi, jambo ambalo nataka kupinga.
Ndio.
Nasema hivi, sisi pia kama wanawake tukipewa hiyo nafasi ya uongozi, kuna wakati ambao tutakuwa tunajua nikifika kazini basi itakuwa ni kazi, na ikifika nyumbani basi nitakuwa nashughulikia familia yangu pale nyumbani. Kwa hivyo ni nafasi tu tupewe na tuzidi kupewa, na pia nafasi hii tukishapewa basi tushikwe mkono. Wanawake pia wakuje wenyewe watushike mikono kama wanawake, wanaume pia wakuje sisi watuunge mkono kabisa na tushikwe na kazi, bila shaka tutafanya vizuri zaidi.
Pale nyumbani kuna yule ambaye anatazama sasa hivi kipindi chetu cha Maskani na Mwaluse, na pengine ni mwanafunzi mdogo bado, lakini ana ari na anataka kuwa hakimu.
Naam. Naam. Naam.
Ushauri wako ni upi jioni ya leo?
Naam, ushauri wangu kwa wewe mtoto wa kike ambaye labda unataka kuwa wakili, lakini unaona kwamba kuna dhuluma kidogo ambaye inapitia kwa njia ya watoto wanawake. Ningependa kukuzungumzia na kukuambia hivi, wewe usikate tamaa, jitokeze na kitu ambacho unakitaka, usipokitafuta hakikuji.
Kujie mahali ambapo upo. Kwa hivyo ni wewe kuamka na kufanya bidii yako yote na utafute hii kazi ambayo unataka. Kwa hivyo sasa hivi natumai kwamba tunatafuta wakili ambao ni wanawake kwa wingi tena zaidi, na pia kwa uongozi hata pia tunataka wanawake pia watuongoze, kwa sababu uongozi wa wanaume tushaiona na tunajua hii uongozi iko vipi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tujaribu wanawake pia tuone uongozi wa wanawake haswa itakuwa vipi wakati ambapo wanatuongoza. Kwa hivyo kwa mtoto wa kike yeyote yule, tafadhali wewe usikate tamaa, tafuta hicho kitu ambacho unakitaka na bila shaka utakipata.
Asante.
Naam.
Na wewe ni mshauri wa masuala ya kijinsia hapa nchini. Kuna yule ambaye pengine angetaka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Je, uko kwenye mitandao ya kijamii?
Naam. Nipo katika mtandao wa kijamii kwa YouTube unanipata kupitia EOC Emsugut Oise Catherine, EOC Media.
Naam. EOS. Ndio.
Ukisubscribe bila shaka utanipata pale. Alafu pia kwa Facebook unanipata kupitia Katarina Oise.
Ndio.
Katarina unaandika tu kwa Kiswahili Katarina Oise, alafu utanipata pale. Pia IG utanipata pale na pia Twitter utanipata pale pia kwa majina yale yale tu utanipata Oise.
Katarina Oise. Bila shaka tumefika kikomo mwa kipindi cha Maskani Mwaluse. Leo hii tulikuwa tunazungumzia swala zima la nafasi ya mahakimu wa kike, ikiwapo jana ambayo ilikuwa tarehe 10 ni siku kuu ya kusherehekea mahakimu wa kike ulimwenguni. Basi tulikuwa naye dadangu Katarina Oise ambaye alikuwa anatupeleka moja kwa moja kujua jinsi serikali ya nchi ya Kenya ilivyowapatia nafasi majaji wa kike kuendelesha kesi mbalimbali hapa nchini. Hadi wakati mwingine, nimekuwa nahodha kipindi hiki Mwaluse Meshak, alamsiki.